Lengo la kikao chetu hiki ni kuwaita wadau muhimu kutoka vyuo vikuu, taasisi za utafiti, vyuo vya ufundi, hasa ni kuangalia namna gani BRELA kama taasisi inayohusika na masuala ya miliki ubunifu, usimamizi wa miliki ubunifu, tunaweza tukakaa na wataalamu, lengo likiwa tuangalie namna gani mnyororo wa thamani wa ubunifu na miliki ubunifu vinakutana.
Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya kikao hiki muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya sayansi, teknolojia na uchumi wa taifa letu. Tunaishi katika zama ambapo maarifa, teknolojia na ubunifu vimekuwa nguzo kuu ya maendeleo ya uchumi na kijamii. Nchi zilizoendelea leo zimewekeza kwa kiasi kikubwa katika kulinda na kuendeleza bunifu, si tu kwa faida ya wavumbuzi bali kwa ustawi wa jamii nzima. Kikao hiki kinalenga kuweka msingi wa ushirikiano wa pamoja baina ya BRELA, vyuo vikuu, taasisi za utafiti na wadau wengine katika kuendeleza bunifu kwa lengo la kukuza uchumi wa viwanda hapa nchini.
Naitwa Dr. Kijakazi Mashoto, ni mtafiti mwandamizi kutoka Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu. Semina ya leo kwangu mimi ni mwafaka kwa sababu inaenda kunijengea uwezo zaidi wa kuweza kuishauri taasisi yangu ya namna gani matokeo ya tafiti zetu yanaweza kulindwa yakageuzwa yakawa bunifu ambazo zinafika sokoni.
Naitwa Erasto Mliuka, meneja wa usimamizi na uhalishaji teknolojia, Tume ya Sayansi na Teknolojia. Leo hii tumekusanyika kama wadau kwenye ubunifu na miliki bunifu chini ya uratibu wa BRELA, tukiwa na lengo mahususi kutengeneza uelewa kwa wadau wetu umuhimu wa miliki bunifu na thamani zake kwenye kukuza uchumi wa nchi. Hii ni jitihada ambayo ni ya kipekee kwa BRELA kwamba inataka wadau wake wote wanaojishughulisha na sayansi na teknolojia nchini ziweze kuelewa umuhimu wa miliki bunifu kwenye fomu tofauti tofauti kwa ajili ya kukuza bunifu zao na kuweza kuzibiasharisha.